Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati, ulimwengu wote wa soka. Na kabla hapo alitoka sare ya 1-1 na Azam FC katika Mzizima Dabi ndani ya CCM Kirumba Mwanza, kuja kushangilia chama lao Simba katika mchezo muhimu kabisa wa ligi kuu ya NBC. Leo wametoka maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, wengine wametoka Temeke, Ilala kuja Mbweni Dar es Salaam katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Yupo kwenye kikosi cha JKT Tanzania na ni mchezaji muhimu sana wa zamani wa Simba, lakini pia Saidi Hamisi Ndemla. Kikosi cha mnyama Simba, Kibu Dennis Prosper anaongoza ushambuliaji, Saido Ntibazonkiza yuko ndani, Clatous Chota Chama akifanya taratibu zote kuhakikisha mchezo unaanza vizuri katika dimba hili la Meja Jenerali Isamuhyo. Wacha tuone mambo yatakuwaje katika dakika 45 za kwanza. Ujambo na karibu sana katika dimba hili la Meja Jenerali Isamuhyo, ligi kuu ya NBC, JKT Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, na anatafanya vitu murua hapa katika dimba hili. Katika nafasi Chama Clatous za goalkeeper Ngoma Fabrice weka ndani kule, ilikuwa ni Abakar Saab atakufanya kama alivyofanya dhidi ya Geita Gold. Saidi Hamis anachopu ile kumtafuta katika nafasi Naji Magulu, Magulu Naji mcheza la Cred Ayub anajaribu kuondosha mpira ule, amecheza foul Kenneth Juma. Kongole kwa goalkeeper wa Simba Ayub Lakred. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa Naji Magulu, lakini Ayub alitoka ameenda kucheza vyema kabisa. Sifa zimwendee, lakini Naji bila shaka na alipoteza umakini kuweza kuitumia nafasi nzuri sana ambayo ameipata. Alikuwa anamchukulia Mwamba Lusaka ule Clatous Chota Chama, Ngoma Fabrice akairudisha. Ni kadi ya njano hiyo kwa Martin Kigi. Mambo amekuwa ni magumu sana. Martin Kigi alikwenda kucheza foul dhidi ya Mohamed Hussein na referee Tatu Malogo ameshamuonya, anaisogeza timu juu sasa, wakapambana. Shomari Kapombe anaweka cross ndani katika nafasi, Paul Putin, mpira umeota mbawa. Sadio Kanute Putin, watu wameona na meno yake aking'ata yale. Baba Esther Shomari Kapombe aliweka cross nzuri sana ya kubembeleza mwana, baada na control nzuri ya Mohamed Hussein kama mguu na smack. Godfather Bujumbura Saito anatafuta Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama ni mzee wa Locomotive Feint. Wakati JKT Tanzania wakiimarisha ulinzi katika eneo lao la Meja Jenerali Isamuhyo, Chama akamwambia na hapa ipo, nitatungua risasi kali na uwezi ukadaka hii. Hii ni risasi uwezi ukadaka. Hii ni copper bullet, risasi kutoka Zambia. Mwamba Lusaka, moja kati ya wachezaji bora kabisa, mchezaji wa kiwango cha juu kabisa, ni daraja A+. Anawapa furaha wana Simba. Utawaambia nini kuhusu mfalme wao Chama Clatous? Suleiman Abdallah Matola yuko jukwani, Chiko Babu Chiko yuko pale, wanaweza akamliza mtu hapa. Chama anajaribu kuweka ndani katika nafasi lo, Saido Ntibazonkiza radha, usimdhania ndo amefanya kitu. Wakati JKT Tanzania waliangalia wachezaji wenye kimo kirefu pale, Sadio Kanute ulimuona alikwenda juu kujaribu kucheza mpira ule ukamkuta Saido Ntibazonkiza kana lalama kwamba mpira ule umeshikwa na mchezaji wa JKT Tanzania. Refa akaambia doze. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikamilika na kuamriwa na nyota kutoka Zambia,
Sasa ungekuja mapema.
anakanyaga boli na soka inaanza katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. JKT Tanzania 0 Simba 1. Ni NBC Premier League. Fabrice Ngoma, Shiza Kichu yaweka cross, cheza Ayubu Sabila, cheza vizuri Yakubu tena, weka nyingine, mpira umeota mbao, afana Alek. Ilipigwa cross ile na Shiza Kichuya, Ayubu akaipangua, akamtolea sadaka pale Sabila akacheza, lakini Ayubu akamwambia hapa sio shuka. Makulu anamwekea Bryson, anakwenda funguni Chefondo Maloni. Wow, tackling nzuri sana hii, ukuta wa Eriko Chefondo Malone, kiongozi katika safu ya ulinzi. Tazama, alikwenda uvunguni. What a tackling, what a tackle. Alijaribu kuondoka na mali, hakujali kama ni Major General Samuel, akaenda kaslide kuchukua mpira huyu, akaondoka na mali na akitengeneza nafasi nne za mabao. Ligi kuu ya NBC akiwa amefunga bao moja dhidi ya Tabora United. Hassan katika nafasi Mateo Anton, what a chance Mateo Anton! Mateo Anton! Mabishano kwa wachezaji wa timu zote mbili. Tatu Malogo anasogea pale kwenda kuangalia mambo alivyokwenda, kama niache kwanza. Ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo wametengeneza JKT Tanzania. Ulikuwa ni mpira mrefu ambao kajaribu kucheza, mpira ule umekwenda umegonga side net. Hassan Kapalata, Najib Magulu, Najib kwenye upenya anatafuta Ismail Kada, cheza la Ayub. Save nzuri sana kwa goalkeeper huyu. Yuko pale Mwamba Lusaka kitafakari, wakati wachezaji wakiendelea kuvutana katika eneo lile la hatari. Wema Sadok anaonyeshwa kadi ya njano, wote wawili. Anatafutwa ni Edison Katanga, mara hii amepanda kweli kweli. Katanga anaingia ndani ya penalty area. Katanga! Kapteni huyo anaonyesha kwa mfano. Edison Katanga alijaribu kupiga shuta akafanikiwa, lakini wakablock Simba. Wameshaanza haraka. David Bryson wanazuia tena, Chama ni kona. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali wamwita semaji la mnyama yuko hapa, lakini kongole ziende kwa goalkeeper Ayub Lakred. Kada alikuwa nadhani amemaliza, lakini Ayubu kwa mguu wake akaenda kucheza mpira ule. Benchikha amepata moto kweli kweli, akitoa maelekezo. Bila shaka naona mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Referee wa akiba anamwangalia line one, anamchungulia pale Benchikha. Fred Michael Saidoni Wanzonkiza anamwekea Fred Michael, Fred Michael bado anafaniweka ndani kule, anaondosha vizuri kabisa ile ni kama muvu ikafa, lakini akainyanyua tena ikawa hai. Fred Michael Saidoni Wanzonkiza alipenyeza mpira, Fred Michael akaingia vizuri kabisa, akamlamba chenga goalkeeper, akaenda kwenye tight angle kuingiza ndani kumtafuta mwenzie Pa Omar Ijobe. Ijobe katika nafasi ile, Pa Omar Ijobe amejizungusha uelekeo ambao umekuwa ni mgumu sana kwake. Alimchungulia mlinzi yuko wapi? Wacha tuone. Ayub Lakred. Finally mechi imemalizika uwanja Meja Jenerali Isamuhyo. Simba akicheza kwa mara ya kwanza katika uwanja huu na ukihodhi mechi kubwa ya ligi kuu ya NBC kwa mara ya kwanza. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, na hatimaye wanarejea nyumbani furaha ikiwa imewajaa. Mimi ni Baraka Mpenja, mwamba wa Malila. Mechi imemalizika, JKT Tanzania 0 Simba 1, bao la Clatous Chota Chama, mzee wa Locomotive Fend, mwamba wa Lusaka huyu. Bye bye.